Siku ya Jumamosi, Jumamosi hii nayoizungumzia tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2020, Chama cha Watanzania waishio Marekani, yani DICOTA, kimeandaa webinar DICOTA Live ambayo itakuwa inazungumzia masuala ya udhamini wa elimu ya juu ughaibuni, yani scholarship opportunities overseas. Udhamini kwa wale watu wote mlioko ndani ya Marekani, mlioko Ulaya, lakini hata kama mlioko Tanzania au nchi zingine za Afrika. Mmekuwa mnatafuta fursa. Je, nitawezaje kwenda kusoma Marekani? Nitawezaje kwenda kusoma Uingereza? Nitawezaje kwenda kusoma labda Sweden? Na nitapataje ufadhili au udhamini kuweza kusoma katika nchi hizo? Ni muda mwafaka wa wewe kuweza kushiriki katika tukio hili hapa ambalo mimi nitashiriki. Sio kama nitashiriki tu, ninashiriki kama mtoa mada mkuu. Tutakuwa watu wawili ambao tutakuwa tunatoa mada siku ya Jumamosi hiyo. Sasa ngoja nianze kwanza, kabla sijaanza kuzungumzia ni nani na nani watakuwa wana present au watu wa mada wakuu, nikwambie ni muda gani utakaoweza kushiriki katika tukio hilo hapo. Kitu cha kwanza, tukio hilo litafanyika katika kitu kinachoitwa Zoom, ambao ni mtandao ambao unaruhusu kufanya mikutano au watu kuweza kufanya matangazo au kufanya vitu online na watu kuweza kushiriki dunia nzima popote pale ulipo. Sasa katika video hii, ukiangalia katika video hii kwenye description ya video hii nimeweka linki jinsi gani ya kuweza kujisajili, ni kuweka jina lako na email yako, na muda ukifika kuweza ku join na kuweza kuangalia. Ni bure kabisa, hakuna gharama yote ile pale. Sasa itakuwa ni saa ngapi? Kama unavyojua jiografia ilivyo au dunia ilivyo, ni kwamba masaa yanatofautiana nchi na nchi. Sasa kwa watu ambao wanapatikanika katika Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda, nchi kama ambazo ziko kule, tukio hilo litakuwa ni muda wa jioni. Tukio litaanza saa 12 jioni mpaka saa 2 usiku kwa masaa ya Afrika Mashariki. Kwa wale walioko Rwanda, kumbuka masaa yanatofautiana, itakuwa kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 1 jioni. Lakini tu kwa wale masaa ya Afrika Mashariki, wa Kenya na wa Tanzania na Waganda, kumbukeni muda ni kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 2 usiku. Je, kama uko Marekani inakuwaje? Tunavyojua Marekani kuna masaa tofauti tofauti. Kwa wale ambao watu wanatumia Eastern Standard Time, itakuwa ni kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 8 mchana. Mimi hapa ninavyoongea, naongea toka Belton, Missouri, ambapo natumia Central Time. Central Time kwa watu tulioko hapa Belton na mlioko Missouri, Kansas, tulioko mastate kama vile Illinois, walioko Minnesota. Muda gani mnaweza mkajiunga? Mtajiunga kuanzia saa ngapi? Saa 5 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi, sorry, saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana. Kwa wale walioko East Coast au Eastern Time, wenyewe wanaanzia saa 5 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Wale walioko Ulaya sasa, Ulaya tunatofautiana masaa na wenyewe. Sasa usianze kuhangaika sana. Kama wewe unapatikana ni mtu uko maeneo ya Uingereza, sababu mmoja presenter yuko Uingereza, masaa hayo yatakuwa saa ngapi? Yatakuwa kuanzia saa 10 jioni mpaka saa 12 jioni. Hayo ni masaa kwa wale watu ambao wako Uingereza. Kama uko Sweden, basi unaweza kupatikana sisi kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 1 jioni. Lakini vile vile nitaweza kuweka link ya kuweza kujiunga ya kwenye Zoom, unajiungaje, kwenye description ya video hii hapa. Hicho ni kitu cha kukiangalia. Sasa watu wa mada ni kina nani? Tuko watu wa mada wakubwa wawili. Kuna Mwalimu Catherine Hiza. Huyu ni mtu ambaye ni mdau mkubwa sana wa masuala ya elimu ya juu. Na vile vile amefanya mambo mengi sana katika masuala ya elimu ya juu, na vile vile ni mtu ambaye amepata ufadhili ye mwenyewe katika nchi mbalimbali, ameshakuwa Marekani. Sasa hivi tunavyoongea na wewe, Catherine Hiza yupo Uingereza kwa kupitia Chevening Scholarship. Kwa hiyo atatoa uzoefu wake, unafanya nini na unaweza kufanikiwa nini, na yeye amewezaje kufanikiwa. Alafu vile vile mtoa mada mwingine ni mimi hapa. Nadhani unanifahamu au vipi? Mimi hapa naitwa Ernest Boniface Makulilo au EBM. Kwa wale ambao mmekuwa mnifuatilia kwa miaka zaidi ya 13, nimekuwa nimejikita katika masuala ya elimu ya juu ughaibuni. Utanipata pale, nitakuwa na kudondoshea nondo nyingi nyingi sana. Lakini kitu kikubwa zaidi katika hiyo webinar yote, kuanzia muda wote tunazungumzia ni masaa 2 mpaka masaa 3, tutakuwa tunajibu maswali yako kwa kiasi kikubwa sana. Badala sisi kukaa na kuongea sana, tutatoa guidance, unafanyaje, utaratibu, unapataje hizi fursa, makosa gani uyaepuke, na sio tu kama umekuja huku utafanikiwaje ukishafika huku. Tutaongea yote, lakini tutajibu maswali yako yote live. Kwa andaa maswali yako na njoo na maswali yako yote. Kumbuka kumshirikisha rafiki yako.
Faida kubwa sana ya mtu kuweza kufanikiwa katika hii dunia, kizuri ni kushare na mwenzako, kizuri ni kuhakikisha na mwenzako anafanikiwa. Kwa hiyo kazi ninayokupa ni moja. Hakikisha chukua video hii, post kwenye YouTube yako, tuma video hii kwenye WhatsApp groups, tuma video hii kwenye email groups za mambo mbalimbali, tuma video hii au post video hii kwenye Twitter account na sehemu mbalimbali ambazo unaweza kuzipata. Hicho ndio kukwambia. Lakini vile vile mtu ambaye ataendesha mjadala huu au mjadala huu sio mwingine ni Dr. Suzy Nkurlu. Dr. Susan anapatikana pale Iowa, katika chuo kikuu cha Iowa, ambaye ni mwalimu wa Kiswahili pale. Sasa basi, ungana na sisi siku ya Jumamosi kama nilivyokuzungumza. Email ya kujiunga ipo katika description hiyo hapo, lakini vile vile ukienda kwenye DICOTA website au kwenye DICOTA Facebook nitaliposti tangazo hili pale uweze kulipata. Kwa haraka haraka, siku ya Jumatano tarehe 10, siku ya Jumamosi tarehe 15 samahani, mambo na furaha sana, tarehe 15 mwezi wa 8 ndipo ambapo tunakuwa live tukiongea katika mambo ya msingi ya kupata udhamini wa elimu ya juu. Hatutaki uje na sababu, oh bwana, mimi nimeshindwa kuwa live kwa sababu sikujua muda. Nimeshakwambia muda na nitaupost muda huo kwenye description ya video hii na kwenye comment nitaweka tangazo hili hapa na kila kitu ambacho nitakuwa uweze kukifanya. Asanteni sana, ni mimi hapa Ernest Boniface Makulilo EBM nikiongea na wewe toka Missouri, Marekani, nikisubiria kuungana na wewe kuweza kukupa fursa na kuweza kukupa msaada utaweza kufanikiwa. Lakini kwa vile vile siku hiyo ya Jumamosi ambayo nitakuwa naongea, nitaweza kutoa kitabu bure. Kitabu hiki hapa nitakupa jinsi gani ya kuweza kupata kitabu hiki hapa bure. Yaani hichi kitabu ni cha kupata udhamini wa elimu ya juu kwa Marekani. Ila kitabu nitakitoa, vitabu vingine, kuna vitabu viko vingi vya scholarship ambavyo nitavitoa bure kwa nyie wadau ambao mtaweza kuhudhuria siku hiyo hapo. Jiunge na mimi hapa pamoja na mwalimu Catherine Hiza na Dr. Susan katika masuala mazima ya udhamini wa elimu ya juu siku ya Jumamosi. Ni mimi hapa Ernest Boniface Makulilo EBM, EBM Scholars, nikiongea na wewe toka Missouri, Marekani. Kwa heri sana.